The event ilikuwa imeorganizwa na nani?
Na nani?
Na nani?
Hiyo tu ndio tunataka kujua.
Who hold that event?
Hiyo event peke yake tu.
And probably the last thing, we need them alive. We need them alive.
Sisi hatujui hiyo mwenye alikuwa watoto wametoka.
We don't know, hatujui chochote, hatujui chochote.
Watoto wametoka bila sisi hata kujua.
Hakuna venye mtu, hakuna venye watu watakuja kuchukua watoto kutoka kwa mitaa ya mabanda.
Na tena na gari, si hata na mguu.
Hakuna venye watu watakuja kuchukua watoto kutoka kwa slums.
Na gari, na gari.
Watoto kuja kutoka slums Bangladesh.
Na gari. Na gari.
Wakuja wakufe town Chuda.
Sina gari, na gari.
Watoto kutoka Bangladesh wanakuja kukufa Chuda.
Imekuwaje jamani?
Watoto kutoka Bangladesh watoto wanatoka slums.
Ilikuwa mashindano ya nini? Walikuwa wanashindania nini?
Nyithindo ya slums, nyithindo ikawo slums, to nyithindo biro to town ka.
Nani aliunda mashindano?
Watoto wanatolewa slums, watoto wanakuja kukufa huku town kwa matajiri.
Hii ni video ya wale watu 22 venye walizama kwa maji wakirekodiwa, Pale Mombasa kwa bahari, watu 22. So swali yenye watu wanajiuliza ni nani huyu mwenye anaitwa Private alikuwa ameandaa hiyo mashindano? Sababu inasemekana ni mtu tu from nowhere, walikuwa wana invite watu kwa group, unatumiwa message, unatumiwa message, unatumiwa message kwa WhatsApp, kuna mashindano fulani ya kukimbia na meli na nini na meli pale kwa bahari, na watu wakakusanyika na wakaambiwa siku fulani tunakujia, tunawakujia na gari wapi, mahali fulani, unaona. So watu wakajikusanya kwa hiyo stage, wakakuja wakabebwa vijana peke yake, juu walikuwa wanatafuta vijana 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 certain year, Miaka fulani. So wakakusanywa, wakachukuliwa, wakapelekwa kwa bahari mashindano. Unasikia venye inaelezewa kwamba siku ya mazoezi hiyo mameli zilikuwa na life saving hizi jacket na zilikuwa na hizi maboli, hizi maring za kuvaa za life saving, lakini hiyo ni siku ya training. Venye ilifika siku ya mashindano jana, hakuna meli ilikuwa na hizo vitu.
Tuli receive invitation for this festival in particular, tukakuwa categorized kwa Dragon Boat Race. We have been doing exercise for the last 2 days, that is Monday na Tuesday. Na leo ndio ilikuwa mashindano, tumepumzika Wednesday, Thursday, leo tumekuja mashindano. First round ilifika tu, tulipiga tu round ya kwanza vizuri, ndio tukapewa, tukaambiwa kwamba tupumzike 10 minutes, turudi best losers. Tukajitahidi ndio tukarudi best losers. Tulianzia kule chini kufika hapa, I don't know exactly what happened. Boat capsize. Ilikuwa tu ni distance actually, ukiona ni 3 boats away from boya ya tatu, boat ika capsize. Kucapsize, I think nimepiga maji mi particularly, kuna mtu amekuja akanishika, one of us alinishika, nikabidi nimehepa. There's an orange boat ya sports yenye imekuja kutusave. Wale watu wanatutupia kamba, mwingine anaitisha, mimi in particular wakati amekuja nawaonyesha huyu hapa kuna mtu ana struggle haezi piga maji, then dereva wake anapiga boat, anatanisha kichwa ya boat, ile kamba inatoka kwa grip ya yule mtu alikuwa anazama pale. Kupiga vijana wangu, vijana wetu pia kaona like hii boat wacha tuigeuze sasa. Kugeuza boat, still no one is coming to our rescue. From point wale madogo wetu wenye wamekufa round 3, round 2 ya ile boat kugeuzwa, ndo kila mtu aka give up kwamba hapa na imetosha. The orange motor yenye iko na engine inakuja na boya moja, na kwa boat kwa watu 22. Tell me, boya moja inaweza okoa watu 22? Boya moja inatutupia to save mtu 22.
Kuna wale wamekufa.
Tulikuwa 22. I can name wenye bado so far hatujawaona mpaka saizi. Lavoste, Tommy Lee, Wild Boss. Mtafutieni popote Lavoste, Tommy Lee, Wild Boss kama wako. Majina yao kamili mtapewa. Nowhere to be seen. But watatu, but situation is this was a crisis. Hii ilikuwa ni kitu tu down hapa hapa finish line. Huh? Then but mbona organizers wasikuje tu wakatuambia there's something going on, kwamba hao watu wenu wanatafutwa? Mbona their first response ni kuongeza askari juu maboys this mmoja amevuka kwa gari ya polisi, Sijui anaenda kuchajiwa juu ya damages. First cousin yake amekufa, anaambiwa no, unaleta panic. Saa hizi so far organizers hakuna mtu mwenye amekuja kutuambia Kijiweni Uplift, we are sorry for the losses, but something tunajitahidi kufanya tuweze kuretrieve those bodies. The best thing nimeona, I think ni chief of staff. I don't know these guys very well. Chief of staff amekuja kwamba we have damaged properties. It was a moment of grief, moment of grief in overflow. Why? No one responsible for this event came to us na kutuambia kwamba guys, hii imefanyika, but we are doing our best kuweka situation under control. No one, no one.
Na maybe kama hiyo time mlikuwa mnafanya training, hamkufanya training ya swimming?
Training tulikuwa na maboyas, life jackets. Life jackets zilikuwa tukifanya training. The 2 days tumekuwa training na life jackets. Last minute tukifika kwa boat, last 2 days life jackets na kasia zimekuwa kwa boat all along. Leo training, leo mashindano, no life jacket katika hizo boat. So mlikuwa mna expect we are being rushed, let's get back to the boat tushindane, life jacket. Lucky tu enough kwamba ni Mungu tu ametusaidia, first round tumesurvive.
So huko na life jacket kabisa.
Only one team yenye nimeona kwa hii mashindano imekuwa na life jacket. TPU first round yao, hata second round yao I believe hawakuwa na life jacket. When you capture, they can show you the videos. No single, like, but the question is, this was just like 3, 5 meters, 7, 10 meters away from hii gap yenye inaingia baharini. Hata ingekuwa si wangezitupa baharini, those wenye wanakufa waone life savers zao ndio zile. Mbona hakufanya hata their response to that incident? Mbona like hakufanya hivyo?
Mimi kwa majina najulikana kama Victor Odongo. Mimi natoka maeneo ya Bangladesh, mimi ni kijana wa Bangladesh. Kuna vijana wetu wenye ndio wamepata hiyo ajali hapa hivi, hapa Tudor Water Sports. So we just want to know the management, the safety zenye zilikuwa zimewekwa hapa, the safety measures zenye zilikuwa hapa hivi. And then we want to know the event ilikuwa imeorganizwa na nani?
Na nani?
Na nani?
Hiyo tu ndo tunataka kujua.
Who hold that event?
Hiyo event peke yake tu.
And probably the last thing, we need them alive. We need them alive.
Sisi hatujui hiyo mwenye alikuwa watoto wametoka.
We don't know, hatujui chochote, hatujui chochote.
Watoto wametoka bila sisi hata kujua.
Hakuna venye mtu, hakuna venye watu watakuja kuchukua watoto kutoka kwa mitaa ya mabanda.
Na tena na gari, si hata na mguu.
Hakuna venye watu watakuja kuchukua watoto kutoka kwa slums.
Na gari, na gari.
Watoto kuja kutoka slums Bangladesh, wakuja wakufe town Chuda.
Na gari. Na gari. Sina gari, na gari.
Watoto kutoka Bangladesh wanakuja kukufa Chuda.
Imekuwaje jamani?
Watoto kutoka Bangladesh watoto wanatoka slums.
Ilikuwa mashindano ya nini? Walikuwa wanashindania nini?
Nyithindo ya slums, nyithindo ikaw slums, to nyithindo biro to town ka.
Nani aliunda mashindano?
Watoto wanatolewa slums, watoto wanakuja kukufa huku town kwa matajiri.
Ikabaki hakuna meli ilikuwa na life saving jacket na hakuna meli ilikuwa na hizo nini, hizo maballoon za kusave life. So nani mwenye swali yenye inaulizwa, kwa nini zikatolewa hizo majacket? Na kwa nini zikafichwa wakati ya treni ikafichwa? Ni nani huyu aliandaa hiyo mazoezi yenye serikali pale Mombasa itaki kutoa iseme ni hawa walikuwa na target kuua vijana? Juu hii lazima kuna kitu ilikuwa inaendelea hapo, kuna kitu ilikuwa inapikwa pale yenye wanajua kabisa ni nani, sababu hii kukuwa occasion ya serikali na hii kukuwa occasion ya imeandaliwa pale kwenyewe, mali watu wanajua ni watu walitolewa mahali wakatumiwa ma invitation kwa simu kwa simu kwa simu, wakajipata wako pale wakashindana. Guys, mi nataka tu watch hii video usikize hawa masurvivor venye wanaelezea the situation venye ilikuwa. Uwasikize vizuri, kila mtu anaelezea the situation na venye alipata ripoti ya kukuja kwa hiyo mashindano. Anyway, okay, anyway guys, thank you so much for choosing watching my channel BIGY TV Show. Manze, mi kila siku nawakumbusha na kuambia kwamba nawapenda sana and thank you for the support that mnanipatia hapa ndani ya BIGY TV. So, kwa new subscriber mimi ningekukumbusha, hebu subscribe tafadhali. Kumbuka kusubscribe, finya hapo subscription button, make sure ume like the video, ume comment, tukisonga pamoja manze. Thank you so much guys. May God bless you. Peace until the next time.